Serikali sasa inapinga kuachiliwa kwa dhamana kwa maafisa 15 wa polisi wanaohusishwa na kutoweka na kuuawa kwa raia wawili wa India na dereva wao kutoka humu nchini mwaka 2022.
That the petitioner.
Maafisa hao waliotoka katika vitengo mbalimbali vya usalama wanakabiliwa na mashtaka ya kumuua Nicodemus Mwania Mwange, Mohamed Zaid Sami na Zulfikar Hamed Khan karibu na hoteli ya Le Sereni katika barabara ya Mombasa jijini Nairobi. Serikali imetoa pingamizi kwa kuachiliwa kwao kwa dhamana kwa msingi kuwa hali zimebadilika na kwamba masharti ya dhamana waliokuwa wamepewa awali katika mahakama ya Kahawa yalihusiana na kesi tofauti.
03/2025 for compliance and to fix a ruling date. Fix a ruling date. A POR be prepared and availed to assist court in making a determination on bail bond. Local victims to be interviewed physically, and victims in India, the advocate for the victims to facilitate interview virtually and to be in attendance.
Upande wa mashtaka umeomba muda wa siku 7 kuwasilisha ombi rasmi la kupinga dhamana. Wakili wa utetezi Danstan Omari anasisitiza kuwa hakuna kilichobadilika kinachoweza kuhalalisha kuzuiliwa kwao zaidi. Kwa upande wake, wakili Kirathe Wadunge ameomba mahakama iwape dhamana, akisema kuwa washtakiwa hao wamekuwa rumande kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Serious questions from the defense that we have asked has made this case to take 3 years before they have been charged. One, were there any Indians in this country? Because the immigration records don't show entry of these people. How did foreigners come into this country without travel documents? And the defense's position is that these are fictitious people created. Two, our clients are being charged for murder. Where is the death certificate? Murder of who?
Kwingineko, Koplo Jacob Ogendo, afisa wa trafiki aliyeshambuliwa na dereva mwenye umri wa miaka 19 katika barabara ya Kamiti mwezi Juni mwaka jana, ameiondoa kesi hiyo mahakamani na kumsamehe mwanafunzi huo wa chuo kikuu. Gertrude Burgay, Runinga ya K24, Nairobi.